Uhali gani na karibu sana kwenye Corner Flag. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Na leo tuanzie huko nchini Brazil ambako star wa Brazil Neymar Jr amechapisha picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuwa ameanza mazoezi na klabu yake mpya ambayo ndiyo ilimtambulisha katika ulimwengu wa soka. Klabu ya Santos FC ya Brazil ilimsajili Neymar mwezi uliopita baada ya star huyo kutangaza kuachana na klabu ya Al Hilal ya nchini Saudi Arabia ambayo hakuwa na maisha mazuri tangu alipojiunga akitokea Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa. Wakati kesho Yanga watakuwa uwanjani kuwakabili KenGold ambao wamefanya usajili mkubwa ili kupambana kutokushuka daraja. Makocha wa timu zote mbili leo wamezungumzia mchezo huo huku kila mmoja akiwa na tahadhari dhidi ya mwenzake.
And it will be a very tricky one because we don't know how they are playing with all the new guys in the team, but probably like we face the last opponents, they will go on a low block, so it means that we have to find the space, we have to find the gaps, we have to try to play between the lines, we have to...
Kama ulivyosema kweli nimeingiza wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Taarifa nyingine ni kutoka nchini Misri ambako mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele ni mtu wa kwanza aliyempa matumaini kocha wake wa zamani Nasreddine Nabi ambaye aliwahi kufanya naye kazi akiwa Yanga. Baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Orlando Pirates weekend iliyopita, Mayele aliandika kwenye comment baada ya kocha Nabi kuchapisha ujumbe wa matumaini baada ya kupoteza mchezo huo. Na tuhitimishe na taarifa kutoka nchini Brazil ambako nyota wa zamani wa taifa hilo Ronaldinho Gaucho amesema Paul Maldini na John Terry ndio wachezaji waliowahi kumpa wakati mgumu zaidi alipokutana nao kwenye maisha yake ya soka. Gaucho ameiambia ESPN kwenye mahojiano maalum kuwa wawili hao ambao wote walikuwa walinzi wa katikati ndio wachezaji waliompa wakati mgumu zaidi. Je, unamkumbuka fundi huyu wa Kibrazili kwa jambo lipi? Tuandikie kwenye comment. Kwa leo natia nanga hapo mpaka wakati mwingine. Mimi ni Mbushi Kwilasa, asante na kwaheri.